Hapo chini njo mwanadamu ametokea, hapo chini shebote njia twapitia. Nikipenda chini acha kusumbua, hakuna mwenye tabaki ndani ya dunia. Ukiniita njiwa unanitukana, shumie malonga siwezi weza kuruka. Ukinipa nyama nilitia gute, minapenda katu vyote vya chini, nipe tumai hata nakajiole. Mama, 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 ea, eh, ya chini, ea, mama, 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 ea, mama, mama, mama. Siku ndakufae batanizikia chini, ndiyo kwa mara minapenda kavya chini. Shu siku ndakufae batanizikia chini, ea, mama, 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 ea, mama, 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 mama. Nikianza kwa jina wanaita Jolly Malonga, yani Jolly Malonga wakati na nafika hapa nakiafanya promo na promote muziki yangu nafanya kwenye Congo, niko kwenye labo naita ROCKY BERRY. Alafu tuna wengine wasanii na wale wasanii wengine, alafu ni mimi na represent that label. Muziki hauna, haujue visa, haujue boda. Muziki hauna lugha, lakini muziki ni kitu inafurahisha kila mtu. Nikienda tena nikisogea mbele, muziki ni kama Adamu na Eva, ni kama wababu wetu, kwa sababu inatia watu wote pamoja. Kongo kuna muziki, fasi yote kuna muziki. Alafu Tanzania kwa leo na inapanda kimuziki, kwa sababu Kongo, Nigeria, South Africa, Tanzania, alafu muziki inapanda. Na mimi nilizisikia kwa sababu natoka kwenye East ya Kongo, tunasema Swahili, sio kama Swahili yenu, lakini tunajiandaa, tunajikaza kwa kusema Swahili yenu, lakini tunakutana sana. Alafu unakuta taharabu inakutanana, lakini taharab mnakuwa kitu natoka kwa Waarabu. Ukisikia muna muziki ndani kitu kama Waarabu na wakiimba kama Kiarabu na, lakini ukisikia ngoma inaenda kama folklore, alafu inakutana tu. Na kwa hiyo tuko sisi wote tuko wa Afrika, alafu kwa muziki wote wa Afrika na sisi wote tunafanya ile kitu pamoja. Alafu unaweza jikuta unafanya kitu kinafanana na muziki wa Kongo, na unafanya muziki inafanana muziki wa fasi fulani, lakini sisi wote tuko tu wa Afrika. Unajua, si mzuri kupoteza kitu yenye inakufahamisha, kwa sababu wakati unasikia taarab unaona kwa limoya unaona Tanzania, wakisema taarab unaona Tanzania, wakisema rumba unaona Kongo. Yani na ukafata mzuri, tuna rumba Kongo, lakini rumba ukafata Kiba wana rumba pia kwa Amerika ya chini ya kusini, wana huko Kiba unaenda kuna rumba. Alafu rumba kwa Kongo sio rumba kama hiyo, inachangwa na kitu fulani fulani. Alafu taarab, wakisema taarab unaona kabisa ni Tanzania. Na kuko muziki mwa taarabu Diamond ameimba, ukisikia unasikia hapa anaimba kabisa Tanzania, hii ni Tanzania.
Lakini haikatazwi kuimba vitu vingine kwa sababu dunia ni yetu, tunapaswa sikia kitu na kikifresh na kifanya, lakini hiyo kitu cha kuonesha kama natoka fasi fulani, kwa sababu wanasema mtu mwenye ajue kwenye anatoka hatajua kwa anaenda na hajue kama ni nani. Mimi ni msanii, naimba, napenda mziki, nimeanza mziki ndio nimekawia kabisa. Siwezi jua nikisema nilianza mziki wakati gani, kwa sababu natoka kwa familia wote wanaimba. Familia yangu wote wanaimba, wengine wanaimba ndani ya kanisa, kwa sababu natoka ndani ya familia yangu ni Wakristo. Wengine wanaimba ndani ya kanisa, hata mimi mwenye binafsi niliimba kwa kanisa. Alafu naendelea na muziki, nafika naimba na wengine tunafanya crew, na kwa kuendelea mpaka leo nafanya I'm myself in my career. Lakini hapa kumeripuka sana muziki. Alafu nilisikia vizuri na kwa kuongea na lab kwa lab wetu Rockberry, akasema na kubidi twende kwanza Dar es Salaam tuangalie jinsi tunaweza promote na muziki yetu. Utofauti ni Mungu anafanya tofauti, sio mwanadamu. Tuliumbwa, alafu na huduma ni Mungu anaupatia mtu ama talent. Wakati hata tukiongea umezaliwa kesho ama kesho yako unakuwa rais wa nchi, ni Mungu tu. Alafu kama ninakuja kurepresent labo yetu, sio kama niko zaidi kushinda wengine ama nini, niyo kitu tu Mungu, kipaji fulani Mungu anatia ndani yangu, anasema and represent labo yenu Dar es Salaam. Alafu ni kitu yenye yani mkubwa wetu aliona no, unaweza kuenda represent labo yetu alafu utumike. Niyo tu lebo hiyo umesema hiyo malebo, lakini kwa Kongo nikisema Kongo tunasikia Wasafi ni lebo kubwa sana, imetosha wasanii kubwa. Aya, ni lebo inasaidia kwa kupromote artist na inasaidia sana kwa kupanga vitu fulani fulani kwa kuvitia kwa usawa kwa mstari kwa mwanamuziki. Yaani unaona kwa kujihudumia mwenyewe unaweza ukajihudumia, kwa sababu bado lebo ikue. Nasema napana tu example Wasafi, bado Wasafi ikue, Diamond alijitahidi mwenyewe, na wakati alifika level fulani akasema acha nisaidie wengine. Alafu hiyo akili ya kusaidia wengine inasaidia kutia vitu kwa mstari na kusaidia wengine watoke. Yani mimi siko mwenyewe kwenye lebo, tuna wengine, alafu wengine wakatoka nao ni vizuri zaidi. Alafu kwa kujihudumia we kibinafsi we mwenyewe duniani, ukoona mtu anajihudumia mwenyewe, hapendi kuchangia na wengine, mtu mbaya, haende fasi. Alafu kama Mungu anakubariki unafika fasi fulani, basi waza wengine. Na kwa leo kwa dunia gisi inaenda na imezaa na inatosha matunda, tunasikia lebo, tunasikia wapi. Na kupatia tu example yenye kifupi tu, Kongo. Kongo kuna muziki, alafu Kongo hakuna lebo, na tuna wanamuziki wakubwa sana, mastaa. Alafu wale mastaa wote hakuna mmoja hata amefanya lebo. Alafu kwa mwisho muziki inaondoka, inatoka Kongo, inaanza sikika fasi nyingine. Kwa leo Koffi amefika hapa, Fally amefika hapa, ni mastaa wakubwa sana, lakini hakuna lebo. Ingelikuwa kuna lebo kama muziki wengine wametoka zaidi na zaidi, lakini hakuna. Kwa leo unaona, nasema nakamata tu example ya Diamond kwa sababu ni yetu, tumemsikia Kongo sana, ni yeye ni star kabisa kwa Kongo, tunasikia yeye ni yeye ndio ana represent Tanzania mzima. Ukiona kitu anafaa kwa miaka yake, yani alitoka, Mungu akambariki, akifikiria wakati akawaza wengine na akafanya lebo.
Na kwa hiyo lebo inasaidia watu wengine. Tunasikia Tanzania, tunasikia wa Harmonize ametoka kwa Wasafi, ule tumemsikia, tunasikia wengine wengine wanatoka. Yani ile lebo, Mungu kumbariki Diamond amebariki wengine. Alafu na lebo wakati inafanyika ni mtu amebarikiwa, alafu anasema Jolie Malonga, muziki wako twende promote kwenye Dar es Salaam. Yani na Kongo, kama muziki Kongo inakuwa kama ikishuka na tuna mastaa wengi, lakini hakuna lebo, wengine hawatoki. Niyo kitu ni hawapendi, hawapate ile akili ya kusema muziki kwa leo. Hakuna Afrika, hakuna fasi kwenye wanaweza pita Kongo muziki hakuna. Lakini hiyo akili ya kuwaza kama Mungu amenibariki nibariki wengine hayupo. Na wakati hiyo unaona muziki inaenda, unasikia Nigeria, unasikia kwa leo Tanzania imeripuka kwa sababu wana mawazo ya lebo. Lebo ni kitu inasaidia. Ukienda Amerika, ukienda fasi zote mainji zimepanda, kuna malebo. Alafu Mungu akubariki wewe binafsi, kuwa na akili, unafanya lebo kwa kusaidia muziki isonge mbele. Kama muziki inapanda leo Dar es Salaam, yani hiyo malebo umesema inasaidia wengine wasanii wanapanda. Alafu Kongo wasanii wamefika, kuna mastaa mingi lakini hawana kila lebo. Kuna wengine wanajua lakini wiko chini hawatoki. Kwa leo Kongo inaonekana kama wanaanza kimbia kutafuta sasa promotion fasi nyingine. Hiyo ni shida. Soko kwa leo kwa mziki, soko imeenda kwa mtandao. Imeenda kwa mtandao. Soko kusema kama zamani, yani naenda uza CD fasi fulani ama sio tena hivyo. Unajua nini, naimba sana mapenzi. Yani kuna wakati kwa sababu mapenzi yapishana. Kuna wakati napata inspiration inanituma niandike kitu fulani kuhusu mapenzi ama kuhusu maisha, ama kuna watu fulani alafu inanibidi niandike kitu fulani, taandika tu. Lakini kwa general naimba mapenzi, naimba maisha, yani party, raha. Mbona nasema vizuri? Yani kuna mapendo tangu dunia iliumbika, mapendo iliumbika pia. Tangu nyimbo watu wasanii walimba mapendo, lakini nyimbo zilipishana. Kuna nyimbo unasikia mapendo lakini inakuingia sana na ingine baki juu juu, yani inapishana kwa kuandika. Naweza sema I love you, but perhaps you can say I need you. Alafu wakati huyo first kwenye ulitia I need you in your lyrics, perhaps mie nilisema I love you, na ile I love you ilifatana na kitu kingine ili niseme I love you. Ngoja nikuonyeshe kitu moja kidogo. Tumependana usiku na mchana, na njoo kwa maana siwaze kuachana nawe, kama mababu wetu walichanjana, ni kwa juu walipendana. Mara kwanza nilikuona dada, roho yangu ikanishituka. Tunaweza tukaongea, tunaweza tukaimba sisi wote mapenzi, lakini mapenzi yako na yangu yanapishana kabisa. Ni sawa gisi unaweza imba mapenzi, mapendo ya bibi na bwana ndani ya nyumba, na mwingine anaimba mapendo, nao ni mapendo tu, mapendo ya kaka na dada, na mwingine anaimba mapendo ya mama na mtoto, mwingine anaimba mapendo ya vijana, ya mwingine anaimba mapendo yani amekataliwa ama amependwa ama amependa lakini ameshindwa kumzogelea yule msichana, ama msichana amempenda lakini anashindwa mzogelea. Ina vitu vingi. Alafu tunaweza Tukikuwa na kitu moja tumeongelea, lakini napishana namna ya kuandika na namna ya ku explain your idea. Kitu ingine ya muhimu, kama nimesukumwa na level, nina ndani in my blade there is the music too, nabeba, na wakati ndafunga macho nikizimia roho ndaenda nayo itazimia. Nasikia hii kitu, alafu wakati ndajikuta ndani ya udongo ndaenda nayo kitu nabeba, lakini hiyo kitu nabeba imeonwa, inaonekana na lebo, alafu nasema acha tusukume mzigo, alafu ni kitu nabeba na hii kitu natafuta nichangie na watu dunia nzima, tufanye kitu nzuri, alafu kitu unapasha the way I can show it, it's my music. Njia fupi naweza nikiondoa hiyo iko ndani ni kupitia muziki, because I feel it in my blood. Asante. Yani gisi nilianza nilisema mimi naitwa kwa jina ya Joly Malonga wakati. Najikuta hapa nipo kwenye Dar es Salaam, Tanzania. Kuna wanamuziki wengi kabisa wanafanya muziki na tumewasikia toka Kongo. Mimi natoka Kongo, yani nimebaki sana pale Kongo, East of Congo, na hapo na Swahili mkisikia najikaza kaza tu kuongea kidogo, kwa sababu tumejifunza kwa shule hiyo Swahili, na nakuja hapa na swali ndogo nimetoka nayo huko Kongo, lakini nawaza you are teach me na ndajua tena zaidi na ndasema kama nyinyi kesho ama kesho yake. Yani nakuja natumwa na lebo yetu ni ROCKY BERRY Studio na ofisi na baki hapo Kampala. Kuna wasanii wanatoka Kongo na wengine wa Kampala, alafu mtawapata tu hapa. Alafu mimi nakuja represent ROCKY BERRY hapa, na nina nyimbo, nina album Rise Up. Kwenye Rise Up kuna nyimbo nyingi mtasikia, yani nyimbo vya chini. Vya chini ni nyimbo ambayo imerushwa rushwa hapa na kuna watu mingi wamefurahia. Kuna nyimbo Anita iko ndani. Kuna nyimbo naimba kwa lugha yetu ya Lingala inaitwa Huha. Naimba kwa Lingala. Yani kuna na mix manyimbo, naimba kwa Swahili, naimba kwa English, naimba pia kwa lugha yetu Lingala, naimba kwa French pia. Alafu kitu naomba kwenye nyinyi wa Tanzania, kwenye nyinyi wasanii, kwenye nyinyi wa Meloman, munipokee na munisikie kitu na mimi ninayo kwa ajili yenu, kwa sababu sisi wote tuko wa Afrika. Uwe Mkongomani, uwe Mtanzania, uwe sijue Sauza, uwe unatoka wapi, uko mwa Afrika na mimi niko Afrika. Nina damu ya Afrika, mababu zetu kama wewe kama mimi. Yani shida ya Afrika na mimi ninayo, shida hiyo ninayo. Yani baraka ya Afrika na mimi ninayo. Yani yote kama laana kama nini, yote tunayo Afrika na mimi niko ndani. Alafu na ukifanya promote hapa ni kama tu niko Kongo, kwa sababu najisikia niko Afrika. Kama bara la Afrika kungekuwa wanasema nationality of Africa, wakati tunajikuta nje sisi wote tunaitwa wa Afrika. Na hapa najisikia kama niko Kongo kwa sababu I'm the blood, I'm Africa and my blood is Africa. Alafu tuna mababu moja, nawapigia asante sana. Hapa niko kwa Mlimani TV. Nashukuru sana, niko na Ukweli MC huko nyuma ya kamera. Sijui kama niseme, lakini nafurahia sana Tanzania, nafurahia sana Dar es Salaam kwa wale wamenipokea, na kuna mengi tu tutayaongelea na ndawajua na nyinyi mtanijua zaidi. Alafu nafurahi sana, asante kabisa.